Kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, Mwenge wetu wa Uhuru pia umekagua mradi wetu wa zahanati. Mradi ni mzuri, pongezi kwa wale ambao mlipewa dhamana ya usimamizi wa mradi. Lakini pongezi nyingi sana ziende kwa wana Isanjandugu wenyewe. Hongereni sana ndugu zangu kwa nguvu zenu na jitihada zenu za kuhitaji kuwepo kwa kituo chetu kwa zahanati hii na kutumia nguvu zenu kuanza kutekeleza huu mradi. Hongereni sana. Na siku nyingine mtakapokuwa mnahitaji jambo, nyinyi anzeni. Whether mnahitaji darasa, mnahitaji kituo cha afya, mnahitaji zahanati, anzeni kutekeleza mradi kwa nguvu zenu. Taratibu nyinyi anzeni, waambieni tu viongozi, bwana, sisi tunahitaji zahanati. Sasa kwa sababu tunachelewa, hebu sisi tunaanza taratibu, mtatukuta njiani. Nyinyi anzeni, viongozi wapo wataona, serikali ipo itaona, nguvu italetwa, mradi utakamilishwa tayari kwa matumizi. Tutaanza kutumia mradi wetu. Hapa ndugu zangu, mmeanza, viongozi wameona, serikali imeona, mradi umekamilishwa tayari kwa matumizi.
Mheshimiwa mgeni rasmi Mkimbiza Mwenge, kutokana na juhudi zao wananchi hawa, na mimi kama mbunge wa jimbo la Nsimbo nikachangia milioni 4 pamoja na mifuko 40 ya simenti. Lakini ninaomba nishukuru serikali kuu kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, alitupa milioni 50 kwa ajili ya uendelezo wa zahanati hii ili tuweze kupunguza vifo vya kina mama wajawazito.
Mama zangu na dada zangu wote mliopewa vyandarua na Mwenge wetu wa Uhuru, hakikisheni mnatumia vyandarua hivyo kulingana na maelekezo mliopewa na wataalamu. Wengine mnaenda kufunikia vifaranga vya kuku visivyo na kunguru. Wengine mnaenda kufunikia mboga za majani. Mama zangu, dada zangu, sio matumizi sahihi ya chandarua. Chandarua kitumie wakati wa usiku, wakati wa kulala. Unakishusha kwenye kitanda chako, unakiweka vizuri kulingana na wataalamu walivyoelekeza. Unajikinga wewe mama na mtoto. Kama ni mama mjamzito, wewe na mtoto aliyeko tumboni. Kama ni mama mwenye mtoto, wewe na mtoto mwenyewe. Mnajikinga juu ya maambukizi ya malaria.